Tayari mlishapanda miti mingine mingi na mkaweza kuitunza na imekua. Kwa hiyo sina mashaka hata hii tuliyopanda leo itakuwa tena, itakuwa vizuri sana. Hatuna haja ya kusukumana katika kuitunza hii. Tujitolee, tutenge muda. Mwalimu wa mazingira yuko hapa. Tutenge muda wa kuifuatilia, kuipalilia, kuinyweshea maji pale mvua zitakapopungua ili iweze kukua. Na bahati nzuri miti inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo nataka kushauri na kuhamasisha wananchi watakaochukua miti hii kuithamini, kwa sababu ni gharama, ni kodi ya Watanzania. TFS kama wakala hawana fedha, fedha zote zinatokana na kodi wanayolipa Watanzania. Kwa hiyo kuuacha mti ufe ni kupoteza kodi ya Watanzania.
Na Sengerema Primary tumegawa miche 500. Mpango wa TFS kwa wilaya ni kugawa miche isiyopungua 70,000 kwa kila mwaka kwa serikali. Na mwaka huu tuna mpango wa kugawa miche 70,000. Mpaka sasa hivi tumegawa miche 11,500. Bado miche 58,500. Kwa hiyo mkakati wa TFS kugawa katika taasisi za kiserikali hiyo miche zote ndani ya mwaka huu na kwa watu binafsi, sio serikali peke yake. Kwa hiyo kuna vikundi mbalimbali inahitaji miche, especially wapande katika maeneo yaliyoko wazi. Na tunatoa elimu sana sana kwa watu ambao wanachukua miche kwamba tutaifuatilia tuone output ni nini, kwamba wamepanda maeneo yapi na miti imefikia wapi. Na tutakuwa tunawatembelea mara kwa mara, natoa elimu jinsi ya kupanda na jinsi ya kuisimamia, kuimanage ile miti mpaka kukua. Hivyo basi tunatoa tu rai kwa wale wanaokata miti bila vibali, waombe vibali kwa miti ambayo imeshakuwa, wasijikatie tu kiholela, na pia wasikate miti pasipo vibali, la sivyo sheria kali zitachukuliwa dhidi yao.